Viongozi wa jumuiya ya kujihami ya NATO wanakutana leo mjini Washington, Marekani kujadili kuhusu muungano huo wa kijeshi kuiunga mkono Ukraine katika vita vyake dhidi ya Urusi. Grace Kabogo anaarifu zaidi kuhusu mkutano huo.
Viongozi wanachama wa NATO pia watazungumzia jinsi ya kuimarisha umoja wao kutokana na changamoto zinazouandama ulimwengu wa Magharibi. Mkutano huo wa kilele unafanyika baada ya sherehe zilizofanyika usiku wa kuamkia leo Jumatano tangu kuanzishwa kwa muungano huo wa kijeshi zilizofanyika mjini Washington. Rais wa Marekani Joe Biden, ambaye ndiye mwenyeji wa mkutano huo, anadhamiria kuhimiza kuhusu mshikamano na ushirikiano usioyumba miongoni mwa wanachama wa NATO pamoja na kuwahakikishia wapiga kura wa Marekani kwamba bado ana uwezo wa kuongoza kwa muhula wa pili madarakani. Viongozi hao wanatarajia kujadili pia mpango wa katibu mkuu wa NATO anayemaliza muda wake Jens Stoltenberg wa kuipatia Ukraine msaada wa kijeshi wenye thamani ya euro bilioni 40 ifikapo mwaka 2025. Stoltenberg amesema matokeo ya vita dhidi ya Urusi yatatoa mwelekeo wa usalama wa kimataifa kwa miongo kadhaa ijayo. Kulingana na Stoltenberg, NATO inahitaji kuishawishi Urusi kwamba haiwezi kushinda vita vyake dhidi ya Ukraine kwa kusubiri kusitishwa kwa msaada kutoka nchi za Magharibi, hivyo hawawezi kuiacha Urusi ishinde.
The reality is there are no
Ukweli ni kwamba hakuna njia mbadala usio na gharama kwa uchokozi wa Urusi kama jirani. Hakuna njia isiyo ya hatari katika vita. Na kumbuka, gharama kubwa na hatari kubwa zaidi itakuwa kuiacha Urusi kuishinda Ukraine. Hatuwezi kuruhusu hilo litokee.
We cannot let that happen.
Kiongozi huyo wa NATO amesisitiza kuwa muda wa kusimama imara kwa ajili ya uhuru na demokrasia ni sasa. Wanachama wa NATO wameiunga mkono kwa dhati Ukraine tangu Urusi ilipoivamia nchi hiyo Februari mwaka 2022. Rais Biden jana Jumanne aliufungua mkutano huo kwa kutangaza kuwa washirika wa NATO watatoa mifumo zaidi ya ulinzi wa anga kwa Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambaye pia anahudhuria mkutano huo, ana matumaini kwamba mkutano wa viongozi wa nchi 32 wanachama wa NATO utafafanua matarajio ya wanachama wa Ukraine katika muungano huo wa kijeshi. Duru za kidiplomasia kutoka ndani ya NATO zinaeleza kuwa Marekani na Ujerumani ndio wapinzani wakuu wa kutaka Ukraine kujiunga na jumuiya hiyo hivi karibuni. Viongozi wa NATO pia wanatarajiwa kuijadili changamoto zinazosababishwa na China kutokana na msaada wake wa vifaa vya kivita kwa Urusi, huku Stoltenberg akiielezea China kama mwezeshaji mkuu wa vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Viongozi wa Australia, Japan, New Zealand na Korea Kusini ni miongoni mwa wale walioalikwa kuhudhuria mkutano huo na wako Washington kwa ajili ya kuimarisha uhusiano na NATO.
Ni Grace Kabogo huyo na ripoti yake kuhusu mkutano wa NATO. Tuelekee sasa. Vikosi vya Israel vimefanya mashambulizi makubwa zaidi kote katika ukanda wa Gaza leo, ambayo yamewalenga wapiganaji wa Hamas wanaoendesha shughuli zao ndani ya jengo la Umoja wa Mataifa. Jeshi la Israel pia limesema linachunguza shambulio la jana ambalo duru za hospitali zinasema watu wasiopungua 29 waliuawa katika shule mjini Khan Yunis, la nne kulenga majengo ya shule katika muda wa siku 4. Iddi Ssessanga na taarifa zaidi.
Mapema leo Jumatano, watu wanne wameuawa na mmoja kujeruhiwa vibaya katika shambulio la bomu lililolenga nyumba katikati mwa mji wa Nuseirat, na watu wengine wawili waliuawa na sita kujeruhiwa katika shambulio lingine dhidi ya nyumba eneo la Bani Suhaila karibu na Khan Yunis, kulingana na vyanzo vya hospitali. Israeli imeongeza mashambulizi ya anga na ardhini katika mji wa Gaza na kusini mwa Gaza tangu ilipotoa amri ya kuhama kwa makumi ya maelfu ya watu katika eneo hilo la Wapalestina lililoharibiwa vibaya na vita. Ongezeko la mashambulizi hayo ya kijeshi linakuja wakati maafisa wa Israeli wakianza mazungumzo nchini Qatar leo yanayolenga kufikia mwafaka katika vita vinavyoendelea tangu mashambulizi ya Hamas ya Oktoba 7. Jeshi la Israeli limesema shambulio la usiku katika mji wa Gaza lililenga shabaha za wapiganaji wa Hamas na Islamic Jihad wanaofanyia kazi ndani ya makao makuu ya shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi wa Kipalestina UNRWA. Shirika hilo la Umoja wa Mataifa halijakuwa na udhibiti wa jengo hilo tangu Oktoba. UNRWA haikuwa na maoni ya mara moja kuhusu shambulio hilo, lakini imesema haina njia ya kuthibitisha madai kwamba vituo vyake vinatumiwa na Hamas na washirika wake. Wakati huo huo, shambulio baya la Jumanne karibu na shule ya Al-Auda iliyoko Abasan karibu na Khan Yunis limesababisha shutuma kali kutoka kwa Hamas kuhusiana na mbinu za jeshi za Israeli. Serikali ya Hamas ilisema wengi wa waathirika wa shambulio hilo walikuwa wanawake na watoto. Mmoja wa mashuhuda wa shambulio hilo, Ghazal Nasser, anaelezea alichokiona.
كنا قاعدين مفيش ولا إشي طبيعي الناس.
Tulikuwa tumekaa tu, kila kitu kilikuwa kawaida. Watu walikuwa wanacheza, wengine walikuwa wananunua na kuuza vitu. Tulikuwa tumekusanyika, hakukuwa na sauti ya ndege au chochote kile. Kulikuwa na kundi la wanawake na vijana pale, na ghafla roketi lilianguka pale na kila mtu alianza kukimbia. Kulikuwepo na majeruhi na mashahidi. Nilishuhudia hili. Watu walitupwa huku na kule na vipande vya miili vilitapakaa.
الناس مرميين فتفتين فتفت دم.
Jeshi la Israeli lilisema linachunguza ripoti kuhusu mauaji ya raia karibu na shule ya Al-Auda ambayo lilikiri kuwa karibu na eneo la shambulio. Waziri wa Ulinzi wa Israeli Yoav Gallant amesema leo kuwa asilimia 60 ya wapiganaji wa Hamas wameuawa au kujeruhiwa katika mashambulizi ya Gaza, ingawa ripoti ya uchunguzi wa gazeti la New York Times ilibainisha kuwa asilimia 70 ya wapiganaji hao hawajaguswa na mashambulizi hayo.
Msikilizaji, kumbuka kuandika maoni yako kupitia mtandao wetu wa Facebook wa DW Kiswahili, tutayasoma hapo baadaye. Tuelekee huko Afrika Mashariki ambapo watu watano nchini Kenya kati 18 waliofunikwa na kifusi kwenye maporomoko ya mgodi wa dhahabu jimbo la Migori magharibi mwa Kenya wamethibitishwa kufariki. Hata hivyo, ripoti zinaeleza kuwa wengine 14 wameokolewa huku zaidi ya nusu ya waliookolewa wakiendelea kupata matibabu hospitalini. Mwandishi wetu kutoka nchini Kenya, Musa Naviye, amefuatilia mkasa huu na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Hapo jana siku ya Jumanne, wachimba migodi takriban 18 walifukiwa na kifusi cha mchanga kwenye mgodi ulioporomoka katika kijiji cha Kanga, Rongo, jimbo la Migori, eneo la Nyanza magharibi mwa Kenya, juhudi za uokoaji zikikabiliwa na changamoto ikizingatiwa urefu wa futi 750 za mgodi huo. Hata hivyo, juhudi za haraka zilifanikiwa kuwaokoa wachimbaji migodi sita, wengine zaidi ya 10 wakisalia ndani. Morris Otieno na Calvin Abich ni baadhi ya wakazi walioshuhudia na kujitokeza kushiriki harakati za uokoaji.
Naona wanachangamuka wale watu wanatoa wengine wenye wamepata ajali wapo huko ndani wanatoka nje.
Walikuwa chini, mchanga wakanini, mchanga wakashika wewe kwa nini kwa watu. Kitu kama saa 5 hivi tulikuja hapa kuangalia watu.
Kulingana na naibu kamishna wa jimbo la Migori George Otenga, watu watano wamefariki, watatu walifariki mgodini na wengine wawili wakifariki walipokuwa wakipokea matibabu katika hospitali ya eneo hilo.
Kwa hiyo watu watano ambao nisema waliaga jana, kwamba wawili kwa wale mliona tukichukua hospitali, wawili waliaga wakati wanatibiwa.
Mkasa huo, Otenga anasema, umeifanya serikali kurejelea mipango ya usalama wa wachimba migodi, huku wanaoendesha shughuli migodini wakitakiwa kuhakikisha wanapata vibali kamili vya kushiriki shughuli migodini, hii ikiwa katika hatua mojawapo ya sheria za serikali zilizowahi kushinikizwa mwaka jana kuangazia usalama migodini nchini Kenya. Akihutubia waandishi wa habari, naibu kamishna huyo ameongeza kuwa serikali itaimarisha mikakati ya usalama ambapo maafisa kutoka mamlaka ya mazingira NEMA wakishirikiana na wenzao kutoka asasi simamizi ya uchimbaji madini na maafisa wa polisi wataendesha operesheni ya ukaguzi wa migodi kubaini usalama wake, migodi ambayo siyo salama ikifungwa.
Kitu ningependa kuhimiza wale ambao wanashughulika na mambo ya ni kwamba usalama yao ni muhimu sana. Wakati wanafanya kazi waangalie usalama yao. Kama shimo mahali wanafanyia kazi hali ya usalama sio mzuri, wasiingie ndani. Na watu wa NEMA, zile zingine ambazo zitaonekana siko sawa, ndio waendelee na kazi. Tuliwaambia wajiunge kwa vikundi ndio waombe license. Kama uko kwa kikundi, unatakiwa uingie kwa kikundi ndio irahisishe wakati wanapatiwa license.
Kando na kufunga migodi ambayo sio salama, uwakilishi wa serikali ya jimbo la Migori unalenga kuwaelekeza wachimba migodi kuhusu mbinu salama za kuhudumu migodini. Musa Naviye, DW, Kisumu.